Naingia kwenye swali lingine. Wanawake wenye nyota ya punda kubeba mizigo ya wanaume. Wanawake wenye nyota ya punda kubeba mizigo ya wanaume. Sikiliza swali. Naitwa Zuhura, niko kwenye ndoa miaka 16. Hivi kweli dokta, mimi niwe nampikia, namfulia, namwekea maji ya kuoga kila siku, namfanyia kila kitu, alafu mapenzi akafanye na mwanamke mwingine? Dokta, mimi naona nitashindwa kuvumilia hii ndoa, nisaidie. Unaweza kuona? Sawa. Unaweza kuona? Narudi pale pale. Sawa, narudi pale pale. Sawa. Samahani wanawake, nimewakandia kidogo kwa muda mrefu sana. Lakini cha msingi ambacho napenda kuzungumza, napenda niwasaidie watu wengi zaidi. La kwanza ambalo unapaswa ulifahamu, jinsi gani unaongea na mume wako anapokuwa ameanza usaliti. La kwanza, jinsi gani unaongea naye? Jinsi gani unaongea naye, jambo la msingi. Kwa hiyo tafuta njia nzuri ya kuongea naye. Na unapoongea usiwe unaongea kama vile unaona amechafuka sana. Sawa, ongea naye kama vile bado unamheshimu, bado unamthamini, lakini unakosa raha kwa sababu ya kuona kwamba anachepuka, hakujali, anachelewa kurudi nyumbani. Na hilo la kwanza, lazima utumie hekima unapoongea naye. Ni kweli amekosea, lakini yeye ndiye amekutoa kwenu. Lakini la pili, fanya mabadiliko katika utendaji wako wa tendo la ndoa. Mtu mmoja akasema hivi, tofauti ya mjinga, ya mpumbavu na mtu mwenye akili zake timamu ni hii. Mpumbavu anafanya kitu kile kile akitegemea matokeo tofauti. Mwenye akili anabadilisha kitu, anabadilisha kitu alichokuwa anakifanya ili apate matokeo tofauti. Kwa sababu unafanya kitu kile kile lakini bado unategemea mabadiliko kwa mume wako, huo ni upumbavu. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba mwanaume anahitaji maandalizi makubwa. Sawa, kuna swali moja nimeliandika hapa, hili ndio litakuwa linafuata. Sawa. Kuna maeneo matatu ambayo unapaswa uyafanyie kazi. Sawa. Sawa, labda nilisome hili swali liwe sehemu ya kujibu swali hili. Sikiliza. Ndoa ina miaka 6. Mke wangu haniridhishi katika mapenzi ya kitandani. Nampenda, nimejaribu kumfundisha namna ya kunifurahisha kimapenzi, anakuwa mkali kwangu, nifanyeje? Sawa. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo nilikuwa nimeandika hapa ili katika kujibu swali hili. La kwanza, utayari. Jinsi gani unaonyesha msisimko, unafurahia mume wako anapotaka tendo la ndoa, unaonyesha uchangamfu. Sasa huwezi ukaonyesha uchangamfu wakati unajua mambo matatu tu, unajua itamboa. Ukiwa na mambo mengi unajua vitu vya kubadilisha badilisha, unabadilisha ladha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo utayari. Kwa unakuwa na hali ya uchangamfu. Mume wako anapokuomba nataka, unaonyesha tabasamu, unaweza kumwimbia hata wimbo, baby wewe ni wangu, wewe ni wangu, Unaweza kumwimbia wimbo, baby asante kwa kunitamani, kwa kunitaka. Lazima ufanye vitu kama hivyo, mbwembwe na madoido huna. Lakini unataka mwanaume tu abakie kwako. Mtagawana mwanaume kama umeme. Hilo la kwanza. La pili, ubunifu. Sawa, kuna vitu vingi. Sawa, kuna vitu vingi ambavyo unataka ufanye ubunifu. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, unahitaji ubunifu. Siku moja mke wangu, sawa, alikuwa ananilambalamba kwenye kitovu na maeneo mengine ya chini na kunyonyonya maeneo husika, alikuwa ananyonya nyonya. Sasa nikaona amenyonya, yani utamu unaingia mpaka kwenye miguu. Na kama hujasikia utamu mpaka kwenye miguu, unasikia kama vile kuna umeme unapita kwenye miguu. Hapo sijaingiza dudu bado. Hapo utamu lakini unaingizwa kwenye mwili wangu kama umeme. Sasa siku moja wakati anafanya hivyo nikaona utamu umezidi mwingi sana. Kabla sijamuingilia nikamvuta nikamleta kwenye kichwa. Makalio yake akakaa hapa kwenye mdomo. Sawa. Sasa kilichoendelea hapo ni kulambalamba. Alafu ulimi naingiza pale mahali husika. Wewe nikashangaa na kujolea. Haleluya. Kwa haya mambo ubunifu. Nazungumzia ubunifu ndio huo. Sasa haya mambo huwezi ukafundishwa kanisani au kwenye kitchen party. Na huwezi ukafundishwa haya mambo jinsi gani ya kumnogesha mwanaume katika maeneo mbalimbali na vitu vya kufanya. Huwezi. Kwa haya ni mambo ya msingi. Kwa hiyo agizia video na majarida, vitabu pia ninavyo. Sayuni kutokea Mbeya juzi kaagizia kitabu jinsi ya kumnogesha mwanaume. Kalipa hela.
Nimemwambia hela kiasi gani kalipa, nikamtumia wakala wangu wa Njombe, mtumie. Kapata. Sayuni anatafuta elimu. Anaitwa Sayuni nani, Mwamlima, sijui Mwamlima, sikumbuki. Sawa, ni juzi tu nimemtumia kitabu. Kwa hiyo watu kila kitu kina gharama. Wanataka vitu vya dezo dezo tu. Oh, dokta, niambie hayo maeneo 14 mwanaume ni yapi? Sikwambii, nataka hela. Wafikiri mimi redio, mimi sio redio la kuongea ongea ovyo ovyo. Nauza vitabu. Kwa hiyo nakutumia kwa basi, nakwambia ni basi gani, unapokea kitabu, unabadilisha ndoa yako. Haya ndio mambo ya ulimwengu huu.